Hakuna kazi iko na aibu. Ule ambaye ni mchuuzi, ule ako na duka yake kidogo kioski, ule mwenye supermarket, ule mwenye anahangaika anauza vitu yake, mama mboga anauza mambo kidogo kidogo, hiyo yote ni kazi, kwa sababu hiyo kazi ndio inaletea hiyo familia mkate wa kila siku. Tukasema hivi tukiomba kura ya kwamba tutahakikisha mama mboga, wachuuzi, watu wa vioski na watu wanafanya hii biashara ndogo ndogo ya rejareja wapate mahali pazuri, soko ya kisasa, wafanyie biashara zao katika soko ya kisasa. Saa hii wakati tunaongea, serikali ya Kenya inajenga masoko 400 katika kila kaunti katika Jamhuri ya Kenya. Hapa Nakuru, Nakuru County, masoko yale yanajengwa ni masoko 17 na mengine 6 yako katika utaratibu wa kupangiwa ndio yaanze. Juzi hata wiki tatu haijaisha, nilikuwa kule Bahati na mheshimiwa wa Bahati yako hapa, anaitwa Irene Njoki Mrembo. Nilikuwa huko kwake kwa sababu kuna soko tunajenga ya Dundori, kuna ingine Bahati, kuna ingine Kabatini, hapa Naivasha. Mmesikia vile gavana wetu ametuambia. Hapa Naivasha tunaanza ujenzi wa soko yetu ya Oserian ama Kengen. Vile vile soko ya Kinungi hapa Naivasha. Soko hizo mbili, kila soko itagharimu shilingi milioni 70. Milioni 70 Kinungi, milioni 70 ya pale Oserian ama Kengen. Soko ya Mai Mahiu tutaweka milioni 200, na sio pesa ya kwenda kutafuta, ni pesa ambayo iko na in another few months hiyo soko itajengwa na ikamilike. Hapa Naivasha, kwa sababu Naivasha ni mji mkuu wa sehemu hii, ile soko tunajenga hapa ndio kubwa kuliko hiyo ya Mai Mahiu, ni ya shilingi milioni 350. Kila soko ambayo tunajenga, na tutajenga zingine, tutajenga zingine. I'm telling you the ones which are ready now to start being constructed. Oserian, Kinungi, Mai Mahiu, Naivasha town, na zingine zitaendelea. Kila soko itakuwa na mahali pa wanabiashara kuuzia bidhaa zao. Pili, kila soko itakuwa na mahali pa barafu pa kuweka ile mboga, nyanya, sukuma wiki, cabbage ambayo imebaki ndio isioze, ili mama auze hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Hiyo ni bottom up ama sio bottom up? Kwa sababu nyanya na mboga ilikuwa inaoza kwa sababu mama akiuza na kama haijaisha hakuna mahali pa kuweka, hakuna barafu ya kuhifadhi. Kila soko iko na mahali pa mkutano wa wanabiashara, social hall na boardroom. Kila soko iko na chumba cha kompyuta kwa wanabiashara wanaume, vijana ambao wako na ujuzi wa kompyuta. Serikali iweke kompyuta kwa hiyo ICT hub, iweke internet, vijana wapate kazi pale, digital jobs. Na serikali imelipa internet, imelipa kompyuta, vijana waende pale wapate kazi. Iko kazi mtandaoni as web designers, app developers, transcribers. Iko kazi, vijana wanaelewa kazi ya mitandao na wanalipwa wakiwa tu hapo, na kazi wanaifanyia kwa mtandao. Si umesema kazi haitoshi ya vijana wetu? Kazi ya leo Kuna kazi tunatafuta kwa ground ile tunaendelea kuajiri vijana, na kila mwaka mmesikia serikali inaajiri watu. Kama sasa walimu, miaka miwili ambao William Ruto amekuwa rais, serikali ya Kenya imeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. Hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi kwa miaka miwili kuliko vile hii serikali imejitahidi. Wakati wa kampeni tulisema tutaajiri kwa miaka mitano walimu 116,000, 116,000 teachers. Already tumeajiri 76,000. Hii mwaka tutaajiri walimu wengine 24,000 ifike 100,000. So tutakuwa tumebakisha kwa ile target just 16,000, and we'll complete that target and surpass it before 2027. Vile vile siku ya leo hata wale vijana ambao hawapati kazi ya polisi na walimu na hiyo kazi ingine, kuna kazi mtandaoni. Ndio tumesema katika kila market kuwe na ICT hub with free internet, free computers and their jobs, digital jobs. Nimewaambia wale vijana wako kwa kompyuta wanaelewa. You can trade in foreign exchange over the internet. You can develop websites for people, apps. You can be a transcriber, you can be a script writer. Vijana wanaelewa hiyo maneno. Katika hiyo soko, mama mboga anaweka stoko yake isioze, kijana yake ako pale juu kwa kompyuta anafanya kazi kwa mtandao. Mnanielewa watu ya Naivasha? Vile vile kila market iko na chumba maalum kwa sababu ya dada zetu na watoto wetu wa mama ambao wako na watoto wadogo, akiwemo dada yangu Mama Governor Susan Kihika. Hiyo chumba watoto wadogo wote kwa hiyo soko, watoto wadogo, mama anakuja na mtoto anawekwa hapo, ule anamtunza, anamtunza mtoto akisikia njaa, mama anaenda pale, ana sort out mtoto mara tatu, anarudi kazi. Hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Ndio mama asiwe na aibu ya kunyonyeshea mtoto kando ya barabara, si namna hiyo? Ndio mama mboga asiwe na aibu ya kuuza bidhaa zake akipigwa na mvua, akipigwa na jua, akipigwa na vumbi, akihatarisha maisha yake kwa sababu ya magari. Hiyo ndio kazi mlisema tuendelee nayo na tunaendelea nayo. Hatujakamilisha bado, tuko na miaka miwili na nusu ya kukamilisha. Stima, vijiji vingi havina stima. Hii serikali iliahidi, haijalishi nyumba yako ni type gani, unapaswa kuwa na stima. Wale wameongea hapa, viongozi wamesema sehemu hii ndio inazalisha stima, na kuna vijiji vingi katika Naivasha, katika Nakuru havina stima. Serikali imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 700, 1.7 billion hapa Nakuru County ya kuunganisha nyumba 17,600 mpya na stima. Wacha nirudie, wakati huu tunapoongea tumetoa shilingi bilioni na 7 billion shillings to connect an additional 17,000 households with power. It's actually 16,700.